Tukiendelea ni kwamba ajuza mmoja anakabiliwa na shtaka la kumtapeli mwanamume mmoja shilingi 640,000 akidai kuwa atamuuzia kipande cha ardhi. Mnamo tarehe 3 Oktoba, ajuza huyo atafahamu ikiwa atajibu shtaka hilo licha ya juhudi zake za kutaka arejeshe pesa kwa mlalamishi. Ajuza huyo kwa jina Lucy Nyokabi Mathenge aliambia mahakama ya Makadara kuwa hana nia mbaya ila angependa swala hilo lisuluhishwe.
Lucy Nyokabi Mathenge alipofika kwenye mahakama ya Makadara hapo jana hakujibu shtaka la kujipatia kwa njia ya udanganyifu shilingi 640,000 kutoka kwa John Ngaruiya akidai kuwa atamuuzia kipande cha ardhi.
Mtu kama ikiwa pengine umepatiana pesa na unasema unataka plot na umepatiwa receipt za hizo maplot na umekataa kwenda kuonyesha, utasaidiwa namna gani? Ukikataa kula chakula utawekewa kwa mdomo.
Lakini mawakili wake waliomba kesi ihamishiwe kesi hiyo kutoka kitengo cha kusikiza kesi za uhalifu hadi kitengo cha kesi za kawaida ili mteja wao aweze kutatua swala hilo kwa kumrejeshea mlalamishi pesa alizotapeli.
Has been paid. Then why do you sustain a case? There was no criminal mind, there is no criminal intention. Nasema kesi ipeleka kwa small claim court.
Hata hivyo, wakili wa mlalamishi alipinga ombi hilo akisema mteja wake hangetaka kesi hiyo ihamishwe kutoka kitengo cha uhalifu. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Makadara Mary Njagi alisema uamuzi kuhusu ikiwa Mathenge atajibu shtaka hilo utatolewa tarehe 3 Oktoba wakati kesi hiyo itatajwa tena.